Basihaya. Yawezekana unayo sifa ya urembo mwanadada, una shepu, kila ukipita wanaume macho yanatazama, unaringa ndani yako unasema mimi mzuri, lakini unaweza ukawa ni mzuri una ukoma. Huyo mkini unaweza kuwa wewe ni msomi, una degree mpaka za mwisho na doctorate, lakini una ukoma. Huu ukoma ambao ulikuwa kwa Naamani ni dhambi. Haleluya! Pamoja na masifa aliyokuwa nayo Naamani, ilibidi akamtafute Mungu wa Israeli ambaye ndiye Mungu tunayemtangaza, mitume, manabii, wachungaji na Mtume Moses Mwakisunga. Haleluya! Katika kutafuta masuluhisho, Naamani akaambiwa yuko nabii katika Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipokwenda kule kwa nabii, yeye alitarajia kwa njia zake ndiye aweze kuponya zile anazozijua. Huyu mkini jioni ya leo uko hapa unasikiliza, unasema hawa watu wanatangaza huu mkutano, oh, njoo kwa Yesu utaponywa na hivi na vile. Una kiburi chako kama Naamani alivyokuwa na kiburi. Alipofika mbele ya nabii wa Bwana, anamwambia nenda kajichovye katika ule mto Yordani mara saba. Anasema mtu mkubwa kama mimi, huyu mkini huyu Elisha hajafahamu mimi jinsi nilivyo na nguvu, jemedari wa majeshi ambaye nimepiga nimeua wengi. Nasema acha kiburi mbele ya Mungu. Habari ya sifa zako unazozijua weka chini. Huyu mkini unalingia hiyo chini yako kwamba mna jengo zuri, ni chini iliyosifika katika nchi, pengine katika mataifa, lakini leo kwa neno la nabii tunasema jichovye Yordani na uache mahali hapa, ili uweze kufunguliwa huo ukoma, ili uweze kuachiliwa katika kifungo cha hiyo dhambi. Pamoja na masifa ulionayo, sijui ni ya pesa nyingi, sijui ni ya urembo, sijui ni ya usomi, sijui ni ya kuwa na dini nzuri na kanisa nzuri, anguka, jichovye Yordani, njoo kwa Bwana